Tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification baada ya kusubscribe. Asante.
Okay, hopeful huyu mzima wa afya tena afya tele, na hii ni Jidy Online TV. Jukumu letu sisi ni kufanya uwe update kwa kusogezea update kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kama ulikuwa mfuatiliaji wa ile series ama series comedy ya penzi la Yusuf Mlera, tuweza kuangalia lilivyoanzia kuanzia kwa Ebitoke, Yusuf Mlera mpaka wakaleteana drama kati yake yeye na Ebitoke na kuhamishia penzi lake na mikoba yake yote kwa Beyonce wa Buza bwana. Lakini leo hii nako kumeingiwa doa kwa Beyonce wa Buza, kati ya Beyonce wa Buza na Yusuf Mlera, ambapo kwa sasa inajulikana rasmi Beyonce wa Buza anachukuliwa kabisa na Qboy Msafi Mugachelele kama unampata, ambaye kwa sasa ndo anamiliki kifaa cha Yusuf Mlera kinachofahamika kama Beyonce wa Buza, ambacho kiliweza kuwatenganisha kati ya Yusuf Mlera na Ebitoke. Yusuf Mlera huenda sasa hivi akawa anajutia kwa nini aliachana na Ebitoke, comedian ambaye aliweza kukiamsha na kuzua vurugu pale ambapo aliweza kuwavagaa kati ya Yusuf Mlera akiwa na Beyonce wa Buza na kusambaza kichapo, video ambayo trendi kweli kweli mtandaoni. Lakini leo hii wameweza kuachana kati ya Yusuf Mlera na Beyonce wa Buza. Neno moja tu kwa Yusuf Mlera kati yake na Beyonce wa Buza na Ebitoke kwa kuwa na mahusiano ambayo hayajadumu kabisa, na sasa hivi tunaona Qboy Msafi ameweza kulitawala penzi la Yusuf Mlera. Mchongo mzima ulikuwa kama huu hapa ambao nimeamua nikusogezee ukiwa kama muda wangu wa nguvu, na nipende kushukuru wewe ambaye usha subscribe, lakini kama bado huja subscribe, tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification ili uwe wa kwanza kupata update kali, trending kali zinazoendelea kutrend na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Nami sina la ziada zaidi ya kukuambia tu asante. I'm out. Ciao.